Wanajeshi wa Urusi ambao wamepewa jukumu la kutumia silaha za kinyuklia huko katika nchi yao ya Urusi wameanza kutoa mafunzo kwa wenzao wa Belarus baada ya kutumwa kwa mifumo ya makombora aina ya Iskander. Zaidi endelea kuwa nami nikujuze juu ya haya yanayoendelea sasa. Baada ya Urusi kukiri kwamba tayari imeshapeleka makombora yake ya nyuklia huko Belarus na kwamba inajiandaa kutengeneza kinu cha nyuklia huko Belarus, imeshaanza kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa nchi hiyo. Idadi isiyojulikana ya mifumo ya makombora ya masafa mafupi, masafa marefu na masafa ya kati na zinazohamishika na zenye uwezo wa nyuklia zimetumwa Belarus mwishoni mwa mwaka jana. Lakini pia silaha hizi ambazo zinaendeshwa na wapiganaji wa Urusi ni silaha ambazo zinapaswa wakati huu kufunzwa kwa wanajeshi wa Belarus kutokana na makubaliano kati ya Alexander Lukashenko, rais wa Belarus, na mwenzake Vladimir Putin, na ni kutokana na kujitanua kwa NATO baada sasa ya Finland kuunganishwa katika umoja huo wa kujihami wa NATO. Rais wa Urusi Vladimir Putin na mwenzake Alexander Lukashenko wamethibitisha makubaliano yao juu ya kupelekwa kwa silaha za kimbinu za nyuklia za Urusi huko Belarus. Mnamo Aprili 3 tutaanza kutoa mafunzo kwa wafanyakazi na mnamo Julai mosi tutakamilisha ujenzi wa kituo maalum cha kuhifadhi silaha za kisayansi za nyuklia katika eneo la Belarus, Putin alisema katika mahojiano ya televisheni mwishoni mwa mwezi uliopita. Bwana Putin aliongeza kuwa Moscow tayari imekabidhi mifumo ya makombora ya Iskander kwa Minski na kumpa mshirika wake msaada wa kuandaa ndege za kivita kubeba silaha za nyuklia. Katika hotuba yake ya Ijumaa iliyopita, Lukashenko alisema kuwa pamoja na nyuklia za kimbinu, Belarus itakuwa tayari kufikiria kuwa mwenyeji wa silaha za kimkakati za nyuklia za Urusi ikiwa hali ya usalama italazimu. Lukashenko alithibitisha kupokea Iskanders na vifaa vipya vya ndege. Umesikia kutoka kwa rais wa Urusi kuhusu mpango wetu wa pamoja wa kuunda miundombinu muhimu kwenye eneo la Belarus. Ningependa tu kufafanua. Miundombinu yote imeundwa na kutayarishwa, alisema Lukashenko, na amependekeza kwamba matumaini na hatua zilizochukuliwa na Moscow na Minski zitaimarisha uwezo wa ulinzi wa ushirikiano wao na ushirika na kuweka sawa mapambano dhidi ya satelaiti zao ng'ambo ya wale ambao wanataka kuleta mashambulizi. Hata hivyo, maafisa wa NATO walitabiri kushambulia Urusi na Putin kutokana na mazungumzo yake ya hatari ya kutowajibika ya nyuklia, wakati mkuu wa masuala ya kigeni wa Umoja wa Ulaya Joseph Borrell alisema nyuklia za Urusi huko Belarus zingekuwa tishio kwa usalama wa Ulaya. Kadhalika, wizara ya mambo ya nje ya Belarus ilijibu ikisema kwamba kuongezeka kwa kutowajibika na tishio kwa usalama wa Ulaya ni kutumwa kwa wanajeshi wapya wa NATO katika mpaka wa Belarus na upanuzi zaidi ya muungano huo huko kaskazini mwa Ulaya. Vyombo vya habari vya Urusi vilihoji ukweli na wasiwasi wa NATO ikizingatiwa kwamba Marekani imeweka zaidi ya silaha 100 za nyuklia katika nusu ya dazeni ya mataifa ya Ulaya. Na sio tu nyuklia za busara, lakini mabomu ya B61 yenye mavuno ya hadi kilo 340 ambayo ni mabomu ya atomiki yaliyodondoshwa kwenye Hiroshima na Nagasaki, ambayo pia yaliua zaidi ya watu 215,000, yalikuwa ya kiloton 15 hadi 25. Lakini kwa ufupi, hebu tufahamu mfumo huu wa kombora la Iskander ni mfumo gani? Silaha kuu ya majadiliano juu ya nyuklia huko Belarus ni Iskander, mfumo wa kombora la masafa mafupi la Usovieti la Urusi ambalo maendeleo yake yalianza mwishoni mwa miaka ya 1980. Mfumo huo uliundwa kutokana na hitaji la kuunda mfumo mpya wa kombora unaoweza kuhamishika na wenye uwezo wa nyuklia ambao utaendana na masharti ya mkataba wa vikosi vya nyuklia vya masafa ya kati INF Treaty, ambao ulipiga marufuku mifumo ya makombora ya nyuklia ya ardhini. Umbali wa kilomita 500 hadi 5500 ni umbali ambao kombora la Iskander linaweza likafika, na imepata jina hilo kutoka kwa Alexander the Great, mfalme wa Kimacedonia wa karne ya 4 KK, ambaye anajulikana katika mataifa ya Caucasus na Asia ya Kati kama Iskander. Iskander ya kwanza ilipitishwa katika huduma ya kijeshi la Urusi katikati ya miaka ya 2000, na mfumo huo ulitengenezwa na wahandisi katika walinzi miongoni mwa walinzi katika mkoa wa Moscow.
Makombora yake na vifaa vya ardhini vinatengenezwa na kampuni za ulinzi huko Udmurtia na Volgograd. Lakini mifumo ya mbinu ya kivita ya Iskander M ya 12 Guard Rocket Brigade katika gwaride la Mei 9 kwenye Red Square ni kwamba mfumo huo wa mbinu ya makombora wa 12 ni wazi ungeweza kusaidia wakati huu ambapo NATO tayari imetengeneza namna katika kuhakikisha inataka kupambana na Urusi. Lakini pia mfumo huu wa kombora la Iskander una nguvu kiasi gani? Ni kwamba kila kizinduzi cha Iskander kinaweza kubeba makombora mawili ambayo yanaweza kuwa ya aina mbalimbali katika silaha za kawaida za nyuklia, kuanzia silaha zinazopiga nguzo na vichwa vya vita vya kugawanyika kwa nguzo za mlipuko hadi vichwa vya vita vya mgawanyiko wa juu sana na raundi za sumaku umeme. Lakini vichwa vya vita vina uzito kati ya kilo 440 hadi 700 na lahaja ya vichwa vya nyuklia vya mfumo huo ni uzito wa kurusha hadi kilomita 50 hadi 550, ikiainisha nyuklia za busara. Na Iskander pia ina aina ya kombora la cruise inayojulikana kama Iskander-K. Katika tangazo juu ya mipango ya Urusi ya kuhamisha Iskanders hadi Belarus mwaka jana, Rais wa Urusi Vladimir Putin alithibitisha kwamba mifumo iliyowasilishwa itaweza kurusha makombora ya balistiki na ya kusafiri na raundi zote za kawaida na za nyuklia. Iskander ni sahihi kadri gani na inaweza kufikia umbali gani? Mfumo wa Iskander una ukadiriaji wa kufika hadi kati ya mita 30 na 70 au mita 5 hadi 7 ikiwa na mfumo wa homing. Mfumo huo una kiwango cha chini cha kilomita 50 na upeo wa juu hadi kilomita 500. Ikiwa itatumwa kaskazini magharibi au kusini mwa Belarus, Iskander ingeweza kufika Baltic, sehemu kubwa ya Poland na sehemu kubwa ya kaskazini mwa Ukraine. Lakini pia kufuatia uamuzi wa Marekani wa kuvunja mkataba wa INF mnamo mwaka 2019, Urusi inaweza kuondoa vizuizi vilivyojiwekea kwenye safu ya ndege ya Iskanders na kuunda makombora mapya ya ballistic au ya kusafiri ambayo yatapanua ufikiaji wake kwa mamia hata maelfu ya kilomita. Kadhalika, Iskander inatajwa kwamba kutoka mipaka ya Belarus hadi katika maeneo ya Finland pia inaweza ikafika. Kombora la Iskander lina nguvu zaidi na linaweza kubeba makombora mawili ambayo yanaweza kuwa na aina mbalimbali ya silaha za kawaida na za nyuklia, kuanzia silaha zinazopiga nguzo na vichwa vya vita. Vichwa vyake vina uzito kati ya kilo 480 hadi 700. Lakini pia mfumo huu ni mfumo ambao kwa namna moja ama nyingine ni wa kikatili mno pale ambapo Urusi itaamua kuurusha ama itaamua kurusha kombora lake katika eneo ambalo imelipanga. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, hayo ndiyo makombora ya Iskander ambayo Urusi inaendelea kutoa mafunzo yake kwa wanajeshi wa Belarus ambao wanajiandaa vema kuwa na silaha za kinyuklia ambazo wanapewa na Urusi. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, bila shaka umeweza kufahamu mengi na bila shaka umeweza kuelewa jinsi gani Urusi wakati huu inavyojilinda dhidi ya NATO. Usisahau kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii. Mimi ni Adamu Hussein Chauya, endelea kuwa nasi.